Lava Lava miezi kadhaa Diamond aliweka wazi Lava Lava anaondoka WCB. Tena alianza Baba Levo. Lava Lava anaondoka WCB. Na kweli akaondoka. Tena aliondoka muda mmoja na Mbosso. Mimi nataka nimpe angalizo moja Lava Lava. Very sensitive. Aliondoka muda mmoja na Mbosso. Story kubwa ikawa Mbosso. Question mark. Yaani watu wakawa wanazungumzia Mbosso kuondoka WCB, hawazungumzii kabisa Lava Lava. Why? Inawezekana mashabiki wa WCB walikuona wewe hauna impact au nini? Hilo ni swali ambalo lazima ujiulize wewe kwanza, Lava Lava. Yaani ni kama walikuwa wanafurahi Lava Lava kuondoka. Haijawauma kabisa. Mtu ambaye aliwauma ni Mbosso, na ndio maana Mbosso ikawa talk of the town. Mbosso kaondoka free, Mbosso kaondoka bure, lakini Diamond anakuambia mimi Lava Lava nilitaka kumpa mtaji. What? Mtaji? Yaani msanii wako anaondoka, wewe unataka kumpa mtaji. Hiyo unakupa picha gani? Yaani msanii kaondoka kweupe au mweupe, hana hela, hakuna chochote ambacho ametengenezea labda lebo au nini. Naongea haya kwa sababu nimeona Lava Lava kaanza kuposti anarudi na nini na nini na nini. He's come back. That's good news. Habari nzuri. Swali, je, kwa nini bosi wako aseme nilitaka kumpa Lava Lava mtaji, hajamtaja Mbosso hapo? Yeye kasema tu Mbosso nimemwacha vile alikuwa na nidhamu sana. Inawezekana asilimia kubwa watu wanatarajia anguko lako. I'm told you. Inawezekana. Yaani hapo unachosubiriwa wewe, watu waseme Lava Lava bila WCB hawezi. And we waiting for you my brother. Tutazungumza huko kwenye kiti. Utatuprove vipi kwamba yo mimi WCB hawajanitendea haki, kwamba yo WCB wameacha dhahabu, kwamba yo WCB wameacha lulu? Utatuprove vipi? Kazi, kazi. Mimi nishai kuzungumza Lava Lava ukanichapa sana mitandaoni nini nini. It's okay. Lakini mimi nilikuwa nakwambia ukweli. So tunakusubiri, watu wanakusubiri, unakujaje? Nimeona umepost post rangi ni kama mtu anataka kufungua lebo. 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 Bite Gang, lebo. How? Lebo yenyewe mnazichukuliaje? Yaani hiki lazima wasanii wa Tanzania si wamelogwa na neno liliandikwa lebo. Si wamelogwa. Lava Lava, mimi nataka nikwambie kitu moja mwanangu. Una kazi kubwa mno ya kuweza kuapprove mashabiki. Mimi natolea mfano Mbosso. My brother, Mbosso nilizungumza hapa kwenye kiti. Nikamwambia Mbosso, watu watakuja yani tunataka uje utuprove kwamba yo, sababu Mbosso malalamiko yake ni kwamba Diamond anashindwa kumpeleka kimataifa. Anashindwa kupewa nafasi ya kufanya promo, kufanya ngoma kubwa. Nikamwambia tutasubiri tuje tuone, je, ni kweli WCB walikuwa sahihi au wewe uko sahihi? Mbosso akaja kutuprove hapa. Mbosso ndio katoa ngoma kubwa katika mwaka huu. Yaani Mbosso ndio katoa hit song kubwa kwenye mwaka huu. Sasa watu sasa hivi wanamsubiri Lava Lava ndio waje, aidha wakutukane au wakusifie, aidha wakuone wewe ulikuwa unabebwa na Diamond au waone kwamba Diamond amekosea kumwacha huyu msanii. Kwa mfano kwa Mbosso tayari imesha prove WCB ile ilikuwa ni lulu, Mbosso ni lulu. Kaondoka mtu mkubwa sana. Mbosso ka take over. Mbosso wasanii wametoa ngoma mpaka bosi wake aliyokuwa bosi wake katoa ngoma zimedunda. Ipia Mbosso imepenya. Sakata lile saga la Simba na Yanga limedunda kwa Mbosso. Limedunda. Swali ni je, Lava Lava utafanyaje? Mimi ninachotaka Lava Lava to prove kaka. Wewe uzuri wake ni kwamba umekaa WCB, umekaa na Diamond, msanii mwenye exposure kubwa, msanii mwenye experience kubwa, the greatest of the all time. Maana yake umejifunza mengi, umejifunza vingi sana. Yaani wewe lazima uje uambie dunia, yo, nilichojifunza kwa Diamond 1 2 3 4. Nataka niletee dunia ijue nini nimejifunza kwa Diamond. Kwa nini? Yaani lazima uje tu prove kwa nini wewe ulikuwa mtu wa karibu wa Diamond.
Lazima utuprove yo, kwa nini mimi Diamond alinisaini? Nina hiki kilete baba. So mimi onyo langu tu, usihangaike na lebo my brother. Tustiki kwanza, unakuja na project gani, sisi tutakusapoti. Ukishaonyesha leo project ambayo unakuja nayo, we will go for you my brother, tutaenda na wewe. Nimependa sana na sijajua labda tarehe ngapi unarudi, tutazungumza. Me I'm waiting for you my brother. Tunahitaji sisi utuje utuonyeshe, lazima utuletee experience ya kufanya kazi na Diamond. Maana yake lazima uboreshe kwenye quality ya kimuziki, lazima quality iwe kubwa, hiyo haipingiki baba. Quality lazima quality iwe kubwa sana. So mimi nakusubiri, tunakusubiri kwa hamu my brother, utuletee kazi tuione, tujaribu kupitisha. Mimi natamani kweli project yako ijayo iwe kubwa kama ya Mbosso, watu wasikukejeli, watu wasikuvunje moyo. Natamani kweli kuona project yako ni kubwa kama ile aliyofanya Mbosso. Baada Diamond amekuacha free my brother, hujalipishwa chochote, wekeza kwenye production ya muziki wako. Project lazima ziwe kubwa my brother. We're waiting for you my brother, all the best. Mimi nakutakia kila la kheri, tutakuja kuongea baada ya kuachia project yako. Good news, habari nzuri. Swali, je, kwa nini bosi wako aseme nilitaka kumpa Lavalava mtaji, hajamtaja Mbosso hapo? Yeye kasema tu Mbosso nimemwacha free, alikuwa na nidhamu sana. Inawezekana asilimia kubwa watu wanatarajia anguko lako. Hey, I'm told you. Inawezekana. Yaani hapo unachosubiriwa wewe, watu waseme Lavalava bila WCB hawezi. And we waiting for you my brother. Tutazungumza kwenye hiki kitu. Utatuprove vipi kwamba yo mimi WCB hawajanitendea haki, kwamba yo WCB wameacha dhahabu, kwamba yo WCB wameacha lulu? Utatuprove vipi? Kazi, kazi. Mimi nishai kuzungumza Lavalava ukanichapa sana mitandaoni nini nini. It's okay. Lakini mimi nilikuwa nakwambia ukweli. So tunakusubiri, watu wanakusubiri, unakujaje? Nimeona umepost rangi ni kama mtu anataka kufungua lebo. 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 Bite Gang, lebo. How? Lebo nyinyi mna